Ya wengi ni sauti ya Mungu, kwa sababu maombi ya Watanzania kwa ujumla na ambao pia sio Watanzania, lakini walikaa wakapiga goti na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia Mheshimiwa Lissu arudi katika hali yake ya kawaida. Na leo hii maombi yao au maombi yetu yamefanya kazi, kwa sababu Mheshimiwa Lissu anaendelea vizuri. Hali ya Mheshimiwa Lissu kuendelea vizuri imethibitishwa na aliyekuwa Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa, ambaye kupitia akaunti yake ya Twitter ameposti picha akiwa katika hospitali ya Nairobi ambapo Mheshimiwa Lissu ndipo alipolazwa, na akaandika maneno yafuatayo: Earlier today I paid a visit at Nairobi Hospital to see our MP. MP maana yake ni Member of Parliament, akimaanisha kwamba mbunge.
President of TLS.
Akimaanisha kwamba rais wa chama cha wanasheria, and dear friend, na pia rafiki yake kipenzi sana Tundu Lissu. He is recovering well. Akamalizia kwa kusema kwamba Mheshimiwa Lissu anaendelea vizuri. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo ni njema, na Watanzania pia nafikiri mlikuwa mnatamani sana kuisikia taarifa kama hii. Cha msingi ni tuendelee kumweka Tundu Lissu kwenye maombi yetu asubuhi, mchana na jioni, na hatimaye ataweza kurudi katika hali yake ya kawaida, apone, atoke nchini Kenya, arudi Tanzania kwa ajili ya kuja kuendelea kupambana na majukumu mengine. Naitwa Isri Mohamed, asante kwa kuangalia News Updates kutoka hapa Global TV Online, na kutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.